Imemulikwa kufuatia kifo tatanishi cha mwanamke mmoja aliyefariki siku moja tu baada ya kujifungua katika hospitali hiyo ya umma. Mwenda zake Rebecca Wangare mwenye umri wa miaka 23 aliaga dunia baada ya kuvuja damu nyingi wakati alipojifungua kwenye wadi ya kujifungua bila usaidizi wa matabibu.
Kwa majonzi na ghadhabu, majamaa na marafiki walioandamana kulalamikia ongezeko la vifo vya kina mama wanaojifungua vinavyoripotiwa katika hospitali ya Naivasha Level 4.
Kufuatia kifo hicho, wakazi wenye ghadhabu waliandamana na kufunga barabara ya Kenyatta wakitaka haki.
Hata hivyo, hospitali hiyo imekana madai hayo na kusema kuwa imeanzisha uchunguzi kuhusu visa hivyo vilivyoacha wakazi wametamauka. Kwa mujibu wa Samuel Mohari, kakake mwenda zake, utepetevu na kujikokota kwa madaktari ndiko kunafaa kulaumiwa kwa vifo hivyo. Mohari akieleza kuwa hospitali hiyo ilichukua zaidi ya saa 8 kumpokea na kumhudumia dadake ambaye tayari alikuwa na uchungu wa uzazi.
Tukarudi tena tukakuta amevalishwa hizo nguo za theater na ako na lebo amesign, akatuambia amesign. Sasa sisi tukaongojea aende theater, tukakaa, tukarudi, tukaenda, bado tunampata hapo nje ameinamiria, hajapelekwa. Sasa ilibidi mtoto ajitoe peke yake.
Mohari aliyejaa masikitiko anasimulia kuwa walilazimika kumchangia damu Wangari ambaye hali yake ilikuwa inazidi kudorora.
Hiyo asubuhi venye alitupigia akatuambia anakufa usiku, hatukulala juu alishinda akitupigia simu. Tukamuuliza hapo hakuna madaktari wanapita wasimamishe? Ati najaribu kuwasimamisha wanapita, wanakuja wakiwa wamepitanisha, wakiwa wamevaa earphones, hata watusikizi. Unajaribu kusimamisha, amevaa earphones anapita, hawezi hata kuangalia.
Wakati wa mimba yake kutoka mwanzo hajawahi kuwa na kesi yoyote, na alikuwa anakuja tu kliniki vizuri mpaka wanamwambia date.
Kuna kesi tumesikia zimehusiana na watu kupoteza maisha yao hapa. Mwaka jana tulikuwa na kesi ya mama mwingine wa Kinongi. Alikuja hapa hakupewa attention na alipata mtoto kwa floor, huyo mtoto wake akapoteza maisha yake. Wamama wetu wanaumia hapa kwa hospitali na hakuna watu wa kuwaulizia.
Uongozi wa hospitali hiyo hata hivyo umekanusha madai hayo, ukitaja kisa hicho kuwa bahati mbaya, huku ukisisitiza kuwa zaidi ya watoto 20 wamekuwa wakizaliwa kwa njia salama katika hospitali hiyo kila siku.
And when the audit is done, it tells us more of what happened. So as it is now, there's a team that is doing that. And also the county team will also be coming in to look at what really transpired.
Kwa upande wake, Dr. Douglas Osoro amekariri kuwa siku ya kisa hicho kulikuwa na idadi kubwa ya wagonjwa waliohitaji upasuaji wa dharura.
From the preliminary report, I was told there are two mothers who were on waiting to go into maternity theater, and she was the third, right? So after now, when they were still handling these two mothers who were in theater, the mother progressed and delivered normally. It's called an SPD, but there were tears. So they decided to take the mother to theater to do repairs.
Suleiman Yeri, KTN News.
Bila shaka mtazamaji, ni kisa ambacho kinasikitisha mno.